Tatu mwanangu.
Be,
Hivi wewe nilikwambia nini? Tatu, kwa nini unapenda kuweka matatizo karibu yako? Nilikwambia nini na umefanya nini? Pale mlikuwa mnaongelea kitu gani?
mama. Lakini mama, wewe ungekuwa umeniambia kila kitu, mimi nisingekuwa ninakaa karibu naye. Walau ningekuwa najua nini kinaendelea. Huenda hata usingenikuta naye leo hii. Lakini unanificha sasa, mimi nifanyeje?
Unakoendea mwanangu utashindwa kununua hata kijora cha shilingi 6,000. Kwa hiyo nataka kujua.
Ndiyo nataka kujua.
Sasa leo nitakwambia. Tatizo liko hivi. Aha. Basi nitakwambia siku nyingine.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa.
Sasa huyu leo ngoja nivuruge akili yake. Siku nikifanya ya kwangu mambo yangu safi.
Tisa. Unachotaka kufanya unakiuka amri ya mzee. Anapaswa kuambiwa akili yake sivyo unachotaka kufanya. Hakikisha unamwambia akiwa na akili yake. Acha mara moja.
Hata huyu moja kazi itakuwa ya kazi ya maana. Nonje. Nonje.
Baba.
Mimi natoka. Tuonana baadaye kidogo.
Baba samahani. Kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Ila samahani baba. Baba, nilivyokuwa natoka ndani nilimsikia shangazi na Tatu wakiongea huko nyuma. Ikabidi niende pale dirishani nikawasikilize. Alafu nilivyokuwa naonekana kama vile shangazi anataka kuongea kitu kunihusu mimi. Ila kwa bahati mbaya akaniona. Aliponiona tu akagairisha kumwambia Tatu. Sasa mimi nashindwa kuelewa, mbona mnanikwepesha kwepesha kwa sababu gani? Kama jambo ni kunihusu mimi mwenyewe, si mniambie tu. Kama mlivyosema ni masuala ya mila. Sawa, mimi sijakataa. Niambieni ya masuala ya mila kama kuyafanya mimi niyafanye. Maana kama mnavyojua wenyewe baba, mambo yangu mimi kibao yamelala. Msiba nishamaliza. Inabidi saa hizi na mimi nifanye mambo yangu mengine na mahitaji yangu mimi, niendelee na mishe zangu nyingine kuliko kukaa kumtegemea shangazi kila siku. Na mimi nachoka. Sasa mwisho wa siku shangazi ana uwezo wa kumwambia mwanae, lakini kuliko kuniambia mimi mwenyewe kinachokisibu ni nini. Baba, mimi naomba mniambie tu kama hiyo mila mimi niifanye jamani, na mimi nimechoka.
Kwanza swala la kukaa ukawa na hofu na shangazi yako, hilo jambo achana nalo. Swala la kukaa dirishani kumsikiliza shangazi yako anasemaje, kwamba shangazi yako na hofu na shangazi yako kwamba anaweza kukuteta.
Sasa jamani, baba, siwezi kuwa na wasiwasi, lakini lazima niwe na wasiwasi kwenye hili. Mimi niambieni tu jamani kinachoendelea, hiyo mila kama si mshasema mila. Niambieni mimi niifanye, mambo mengine yaendelee. Mimi niendelee na mishe zangu na kila mtu aendelee na mishe zake, kwa sababu maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa sababu ya kila mtu anasema kwamba masuala ya mila yanatakiwa yafanyike.
Basi niambieni mimi nifanye hiyo mila kuliko mtu anakaa yuko nje na mwanae kuniona tu mimi anashtuka anaacha kuongea.
Huwezi jua, huenda naye alikuwa anaambiwa na wakwake, kwa sababu kila mtu hapa ana matatizo yake. Wewe una matatizo yako, Tatu ana matatizo yake. Huenda alikuwa anamwambia labda siri yake. Wewe usihofu, kaa naye vizuri, atakueleza hilo jambo. Achana nalo, itafikia muda kama mbembeleze, ongea naye vizuri, jambo litakwisha. Kuna mambo tu hapa katikati hapa kwa tunamaliza kuhusu swala hilo. Na nikienda kwa huyu mzee nikirudi na maongezi naye kuweza kukueleza tuweze kumaliza hili. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Baadaye nikirudi tutaongea, sawa?
Haya, sawa.
Mjomba. Poa, shikamoo.
Wapi?
Ah, si nimetoka kumsindikiza mama ndo narudi.
Kaishaondoka?
Eh, kaondoka. Ila amesema akai sana, siku mbili hizi anarudi.
Ah, mimi kuna mzee namuona hapo mara moja tarudi.
Haya, mimi nimechoka zangu naenda kupumzika nyumbani.
Haya.
Haki ya Mungu. Wewe. Hi. Hebu amka kwanza. Amka.
Hey, Mungu wangu we jamani. Ah, kuliko ni mwenzako.
Nimechoka hapa. Nishatoka kumsindikiza ushangazi yako.
Huyo shangazi ushampakiza gari au umemtelekeza tu maana we tena.
Nimempandisha gari, atajua mwenye gari limeondoka lijaondoka, shauri yake. Nimechoka mwenzako wewe.
Hey.
Ila nimekutana na babako naye hapo katikati. Nimepishana naye.
Na umndani mwenzangu tumbaki wawili kama tulivyo. Jumba hili limepoa hatari leo. Yaani jumba limepoa.
Hapo hapo kwenye nyumba kubakia wawili. Jana mama alikuwa anataka kunipa umbea. Sijui nani alochungulia dirishani. Yaani katuharibia.
Oh, usiniambie. Kwa hiyo hajakwambia hata kidogo.
Hajaniambia, mama alitaka kunifunulia hilo panzia sasa.
Hajakutokezea hata kidogo.
Hajaniambia, anaanza kuniambia tu mtu anachungulia dirishani. Nikambembeleza mama kwanza ile muda ule jioni pale nimembeleza. Leo ninavyomsindikiza namwambia basi mama niambie, ananiambia tulia. Si unamjua tena shangazi yako. Tulia, subiri mpaka nikirudi nitakwambia, mambo sio kuongelea barabarani. Haya.
Nani naye tena amekuja kuchungulia mpaka tumekosa kukua tena uugui jamani. Tungejua kinachoendelea ni kipi tena.
Alochungulia dirishani. Kwani nani alochungulia dirishani?
Na kukosesha uondo mwenzangu, labda ungeambiwa ungeniambia.
Yaani ndo angekuwa ameniambia. Chapu kwa haraka ningeshakwambia, yani tusingekuwa sasa hivi tena tunaumiza kichwa. Haya, kama hivyo kaondoka, sija narudi lini.
Hatari. Haya tena utafanyaje sasa? Ngoja tumsubiri arudi tujue kama atakwambia uniambie au vipi.
Bwana, ngoja mimi niende zangu ndani maana nimechoka mwenzako.
Haya poa, mimi ngoja nijipumzishe zangu hapa tena.
Wewe na kulala damu damu.
Tafanyaje? Sina pa kwenda.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi vimefichwa.
Hivi.
Ndio mizimu imekataa kabisa kumwambia nisifanye jambo hilo. Ni kwamba inatakiwa nimwambie tukiwa live, awe na akili, afanye jambo hili kwa akili timamu. Mimi nataka kumchanganya yake ili baadaye sasa nitakapofanya iwe rahisi. Lakini leo au kesho inabidi nimwambie. Nisipolitekeleza mimi ndo nitaondoka. Haiwezekani. Tangu.
Baba, chakula tayari.
Oh, haya, asante. Maivu kwa wawili. Kwa nilikamilishe iwe siwe.
Hivi mjomba, haya mambo yataisha lini? Hivi wewe unajua yani kiasi ya kwamba nakosa hata shilingi 100, simu yangu ina madeni. Yaani nina nuksi mkosi, sipati hata shilingi 100 jamani.
Wewe hujui kwamba mwenye tatizo hilo ni nani? Mimi nimeshaongea naye, mamako kashaongea naye. Ni yeye tu ndio kikwazo. Akikubali tu jambo la kimila, siku moja tu mambo yamefunguka. Wewe hutokuwa na madeni hata siku hii.
Sasa na yeye kwa nini anakupa mgumu jamani?
Ndio ongea naye.
Mjomba hujui. Natamani yani hata nihame hii nyumba, maana hizo hodi zimezidi, madeni madeni, yani nimechoka. Natamani niende nikapange hata chumba cha shilingi 25,000 tu, niondoke zangu mimi, niondoke zangu humu ndani. Lakini sasa ndo hivyo.
Wewe alokuambia hili jambo linakimbilika nalo. Ili ukihama hapa utahama nalo. Ili hata uwe popote pale lazima nikupate. Wewe ongea na ndugu yako. Kwa siku moja tu tunamaliza hili jambo. Wewe kila kitu kitafunguka.
Kweli mjomba?
Oho. Wewe kaongea naye.
Ila alisema ametoka, kuna sehemu anaenda, akirudi nitaongea naye. Nitajaribu tu kuongea naye.
Sio utajaribu, kamwambie tumalize tatizo hili, mambo yetu afunguke. Unachanganya tu. Wewe mnenda bwana, mimi kwanza na usingizi kwa sababu kulala.
Si ndio hivyo nitamwambia mjomba.
Haya, sawa. Haya.
Mimi naondoka zangu.
Hayo ni ya kwenu. Mimi simu.
Pazia, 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 nyuma ya pazia,
Hata sijatafuta.
Kulikoni?
pazia, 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 nyuma ya pazia kuna mambo mengi vimefichwa vingi nyuma ya pazia, Amemtoa mwanaye eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yani wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, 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 pazia.